Hivi njema Al Huda kweli tunaipongeza, Islama ya faida sote yatuongoza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Al Huda TV. Nimekuahidi kwamba tutaendelea pia kukupatia matukio yote ambayo yatakuwa yakiendelea hapa katika nchi yetu ya Burundi. Sehemu pekee ambayo unaweza ukapata harakati za maimamu, harakati za wageni, harakati za mashehe pia ndani ya Burundi mpaka nje ya Burundi utaipata hapa hapa kupitia Al Huda TV. Mimi ni Hamza Mahane, na kama ndio mara yako ya kwanza pia unakutana na video clip zetu, basi subscribe channel yetu na hakikisha pia umesambaza. Tuna masiku kadhaa ambayo tunafahamu kwamba wageni wetu wako hapa katika nchi yetu ya Burundi ambao wameendesha kongamano likubwa ambalo limekaa takriban zaidi ya siku tatu na leo limemalizika. Tulikuja kumtafuta Sheikh Hassan Muhammadini, mmoja katika wageni ambao wametoka Tanzania, ambao katika jiji la Arusha. Alikuwa na mada yake ambayo ameitoa, mada ambayo inazungumzia elimu, na sisi Al Huda TV tukaona kwamba tusiwaache wakwende hivi hivi, tuache athari ambayo pengine unayo maswali yako mengi ambayo unajiuliza katika kichwa chako, mawazo yako, hapa utakuja kuyapata majibu yake. Tusipotezi muda kwa sababu tayari ni usiku majira ya saa 2:30 na tukiwa hapa ni Buterere, Quartier Miroir. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, mi namshukuru Mungu kwanza kwa kuona tumekuomba tupate nafasi ya vipindi, umetukaribisha.
Masha Allah.
Ni wazi kwamba kazi ambazo tunazozifanya Al Huda TV umerizika nayo, kwa sababu wewe ni mmoja katika watu tunakuona sana katika kingamuzi cha Azam kupitia katika channel namba 455 ambayo inapita pale katika Mahasin TV.
Masha Allah.
Ndoto yetu sisi tunatamani siku moja Al Huda TV Burundi tufike pale, na Mungu atuwezeshe katika hilo.
Insha Allah.
Tunao maswali mengi ya kukuuliza, watazamaji pia hapa wanakutazama. Kabla tujaingia katika tukio, maeneo haya ambayo mpo ni Buterere hapa kwetu Bujumbura, sehemu hii nzuri ambayo mmetengewa na maimamu wa Burundi, neno lako kwanza kwa maimamu ambao wameweka mazingira ya namna hii.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, thumma amma ba'd. Badia dhi bad'in, awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Allah azza wa jalla, kwani yeye anastahiki kushukuriwa kila neema tulionayo, yeye ndiye aliyetuneemesha. Kisha baada ya hapo, kwa munasaba wa ujio wangu katika jiji la Bujumbura, Burundi, kwa ajili ya kuhudhuria kongamano ambalo limeanza tangu juzi tarehe 4 likaendelea tarehe 5 na hatimaye leo tarehe 6 tumefika tamati majira ya magharibi.
Ndio.
Alhamdulillah, shughuli ilikwenda vizuri na tunaamini maandalizi yake yalianza muda, na kwa hakika katika vitu vilivyotufurahisha ni pamoja na mapokezi na maandalizi ambayo wenyeji wetu walituandalia.
Naam.
Alhamdulillah, kuanzia mwanzo tunaingia mjini, tangu tunakuja tulikuwa tunafanya mawasiliano, alhamdulillah wanatupa maelekezo, lakini tulivyoingia tu mjini wakatuambia subirini hapo hapo. Wakaja ile keep left ya kwanza tu pale, nafikiri karibu na Ikulu, baada ya kuwa umevuka tu State House kuna keep left kubwa hapo, huku itakuwa nafikiri inaitwa keep right kwa sababu gari zinatembea upande wa kulia.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo tumevuka tu hapo, wakatuambia subirini, wakatoka huku Buterere wakatufuata pale, wakatuleta kwenye mashukio yetu na makazi yetu, na alhamdulillah hakika wameonyesha ikramu kubwa, kwa sababu wageni walioalikwa ni wengi kutoka nchi mbalimbali, takriban nchi 5 wageni wamealikwa, wachilia mbali wale wenyeji wa hapa hapa nchini Burundi.
Naam.
Lakini alhamdulillah ikramu waliotufanyia hakika ni ya kuigwa na ya kupigiwa mfano, na hili ni deni kubwa juu yetu tunalo, kwani siku zote idha akramta alkarima malaktahu, anasema mshairi, idha anta akramta alkarima malaktahu wa in anta akramta allaima tamarrada, unapomkirimu mkarimu unammiliki, lakini unapomkirimu mtu mwenye jeuri basi anaonyesha jeuri yake, kama vile umemwogopa, unaona yeye anastahiki, ndio maana umemkirimu. Sisi tunataraji katika hii ikramu tuliyofanyiwa tuwe katika upande wakarimu waliokirimiwa. Kwa hiyo hakika hili ni deni kubwa juu yetu kwa wenyeji wetu wa Burundi hapa. Hakika wametupokea vizuri na huduma zimekwenda vizuri, kuanzia huduma ya makazi, alhamdulillah tumewekwa sehemu ambayo ni nzuri yenye kuridhisha, lakini pia huduma nyingine mfano chakula, masha Allah, kinakuja kwa wakati, na kama vile wametusoma wanajua tunapenda nini. Kwa hiyo unakutana na chakula ambacho masha Allah nafsi inapata utulivu.
Mashallah.
Lakini pia ratiba nyingine, kutufata tulipo, kutupeleka sehemu za shughuli, alhamdulillah kila kitu kimekwenda vizuri, na kwa hakika Allah azza wa jalla wajaze kila la kheri kwa jitihada walioifanya na ukarimu mkubwa mno waliotuonyesha. Na hii ni ishara ya imani ambayo tunaiona kwao kwa mujibu wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho basi amkirimu mgeni wake. Lakini sisi kwa muda huu hatuna la kusema zaidi ya kuambia jazakumullahu khaira, Allah wajaze majazo mema, Allah wajaze kila la khairi, kwani hakika dua hii inaonekana ina maneno madogo, lakini aliwahi kusema Mtume alayhi salatu wassalam, yoyote atakayekufanyia wema ukamwambia jazakallahu khairan, hakika umemsifia sifa kubwa na umemwombea mambo makubwa.
Mashallah.
Kwa hiyo ikramu kwa ujumla, mashaallah, mpaka tunatamani tuendelee kuwepo, lakini kwa sababu tu siku zimeisha na kuna majukumu mengine yanatusubiri, lazima turudi ili tukaendelee na majukumu.
Tuendelee.
Lakini Allah wajaze kila la khairi wenyeji wetu.
Nina imani ambayo unaitutazama pia kupitia video clip hii, na haya ni makazi ambayo wamewekea maimamu wa Burundi. Unaona nafasi pia chini ya komenti yako, pengine ukalipongeza hata jambo likubwa ambalo hili limefanyika, limedhihirisha kwamba Burundi, Warundi ni watu wenye mapenzi, pia Warundi ni watu ambao wenye kujua kuwakirimu wageni. Katika hili kwa kweli baraza la maimamu, kazi kubwa ambayo mmeifanya hakika inafurahisha, na nina imani Al Huda TV itaendelea pia kushirikiana na maimamu na kuendelea pia kuonesha harakati mbalimbali za Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi. Shekhe, tunaingia katika maswali kadhaa ambayo katika usiku huu wa leo pengine unaweza ukazidondosha aya, labda pengine unaweza ukatoa fikra ikakuwa ni msaada kwetu katika nchi ya Burundi na kinyume na nchi ya Burundi na sehemu pekee, kwa sababu swali hili hapa alilengi Burundi tu peke yake, linawalenga watu tofauti tofauti. Sisi tunavyoingia katika makaburi ambao mmoja wetu anapokufa ni jukumu letu sisi Waislamu katika haki ni kuzikwa, lakini kuna yale ambayo wengine tunatamani, wengine wanatamani kuyaona pia, kama gisi yanavyofanyika katika miji ya Maka, Madina. Tunaona kuna kaburi la Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam. Tunaona haya ndo makaburi ya maswahaba pia, ili tu wakiwa wa mahujaji wakikwenda wanawaambia hili ndo kaburi la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
Alayhi salatu wassalam.
Katika nchi zetu hizi za Kiafrika, haswa hususan Burundi, kulijengea kaburi ukalijenga na ukaweka jina, labda unajua mama yangu hapa kafa, baba yangu hapa kafa, katika miaka nenda unaweza ukakuja na ukaendelea kumwenzi mzazi wako pengine katika kumwombea dua. Katika taratibu hizi, katika misingi ya kidini, kumjengea kaburi marehemu kuna kosa katika hilo?
Naam, kwa kuwa mazishi ni ibada,
Naam.
vizuri turudi katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tuone katuelekeza vipi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna mambo manne ambayo ni haki ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwenzake aliyetangulia mbele ya haki. Jambo la kwanza ni kumuosha.
Naam.
Jambo la pili ni kumkafini, kumvalisha sanda. Jambo la tatu kumswalia.
Naam.
Jambo la nne kumzika.
Naam.
Na ukiangalia yote haya manne, kumuosha tumefundishwa namna gani tutamuosha, na yapo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kadhalika kumkafini tumefundishwa na maelezo yako wazi, na nafikiri kila Muislamu analijua hilo. Kumswalia pia tumefundishwa namna gani tutamswalia maiti, na hilo tunalijua. Lakini kadhalika kumzika tumeelezwa namna gani tutamzika, kuanzia kumuingiza kwenye kaburi, kwenye mwanandani, lakini kadhalika namna ya kufikia kaburi na namna ya kulimalizia hili kaburi.
Naam.
Inawezekana vijana wa kisasa wanasema finishing, ile namna ya kumalizia kaburi.
Ndiyo.
Kwa hiyo haya yote Mtume alayhi salatu wasalam ameyabainisha, na katika vitabu vinavyozunguka zama hizi za kwetu ambavyo vinadurusishwa, vinasomeshwa sana na vimezungumzia haya masala ni kitabu cha Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala, ambacho ni kitabu maarufu hasa kwa zama hizi zetu, kinaitwa Ahkamul Janaizi wa Bid'aha, hukumu zinazohusiana na mazishi na mambo yaliyozushwa kwenye mazishi.
Naam.
Shekhe katika kitabu hiki amezungumza vizuri sana. Ameanza tangu mtu anaumwa na mambo ya kuzingatia, labda wakati anafariki, mambo ya kumfanyia kama vile talakini, kwenye kumuosha, kwenye kumkafini, kwenye kumswalia na kwenye kumzika. Lakini mwisho akataja orodha ya mambo kadhaa ambayo ni katika mambo yaliyozushwa, na viko vitabu vingine mbalimbali ambavyo vimezungumzia Ahkamul Janaiz. Nimetaja kitabu hiki kimoja cha Sheikh Al-Albani kwa sababu ni kitabu ambacho kinajulikana sana, na hata Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi kwa wanasunna ni mwanazuoni anayejulikana na juhudi yake ni juhudi inayothaminika, na hakika ana jitihada kubwa sana katika kuhuisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam pia akatuwekea utaratibu, lile kaburi tunalimalizaje? Kitu cha kuzingatia kinachorudi kwenye kaburi ni ule mchanga uliotoka kaburini.
Sawa.
Yani wakati tunachimba kaburi tunaweka mchanga pembeni, wakati tunakuja kuzika mchanga unaotakiwa kurudi ni ule ule uliotoka kaburini.
Pembeni ndio. Kaburini.
Lakini hili kaburi linakaa mkao gani sasa?
Ndio.
Kuna kauli mbili za ahlul ilmi. Kuna ule mkao kwamba kaburi linakaa flati pembe nne, sawa sawa, ziko pembe nne sawa sawa, lakini linakuwa limeinuka kidogo kiasi ya shibri moja kutoka kwenye usawa wa ardhi.
Sawa. Ndio. Sawa.
Lakini kuna riwaya kwamba tasnimu ile inakaa kama nundu hivi, nundu ya ngamia, kwa maana kwa lugha nyingine kaburi linakaa kama tuta,
Si kama tuta la viazi vile.
kama tuta la viazi au matuta haya ya barabarani, na maana huku mwishoni hakuko sawa sawa, lakini kama vile kumeparazwa kukaekwa level.
Sawa.
Na wanasema hii ndio aula zaidi, ijapokuwa hizi zote mbili zinafaa, hii kuweka pembe nne ambazo zinaonekana na hii kuweka kama vile tuta la viazi, kwa maana huku pembeni hakuna ncha, inakuwa kama vile kumepigwa msasa. Hizi ndio aina za umaliziaji wa kaburi zilizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kutumia mchanga huo huo uliotoka kwenye hilo kaburi. Lakini hapa tuje katika jambo ambalo labda ndio nukta ya mazungumzo yetu, labda kulijengea kaburi mfano ukuta pembeni, au wengine hujenga ukuta pembeni kule upande wa kichwa wakainua kidogo wakaandika jina kwamba hapa labda hili ni kaburi la Maryam binti Ali, kazaliwa mwaka fulani, kafariki mwaka fulani, ikiwa kama ni alama kwamba ndugu atalijua kaburi la mama yao, dada yao, shangazi yao, kwa hiyo alama aliyoiweka.
Ndio. Ndio. Jina la marehemu. Ndio. Fulani.
Mtume alayhi salatu wasalam hili amelikataza.
Ndio.
Na katika mambo ambayo yamekatazwa dhahiri shahiri kwa lugha ya wazi kabisa ni pamoja na kulijengea kaburi. Katika hadithi aliyopokea Imam Muslim min hadithi Jabir radhiyallahu anhu anasema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bwana Mtume alayhi salatu wasalam amekataza ani tajsis. Tajsis ni ile kulijengea kaburi na ukalipaka chokaa ukaliremba remba, ile inaitwa tajsis. Wa an yubna alayhi, lakini pia bwana Mtume amekataza kaburi kujengewa. Wa an yuq'ada alayhi, na amekataza pia kaburi kukaliwa. Kwa hiyo kaburi halijengewi, kaburi halipakwi chokaa, na tabani hii chokaa inapakwa baada ya kujenga, japo inawezekana pia watu wakapaka katika kuliremba kaburi hata bila ya kujenga.
Ndio.
Kwa hiyo sawaan chokaa au rangi itapakwa bila ya kujenga au baada ya kujenga, yote haifai. Lakini kadhalika Mtume amekataza kulikalia kaburi. Kwa hiyo nukta tunayozungumzia hapa ni albinaa ala alqubur, kujengea makaburi. Hii imekatazwa kwa maneno yaliyo wazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kwenye kujenga kuna kule kujenga kama msingi, inatumika labda tofali kozi moja inazunguka lile kaburi, haifiniki kaburi zima.
Ndio.
Hii ni kujenga pia, na hii nayo imekatazwa.
Ndio.
Alafu kuna kule kujenga, mara nyingine watu wanafinika kabisa pale juu, yani kiasi ya kwamba ukiangalia lile kaburi unachoona ni kama vile pamejengwa kitu au kisima alafu kikafinikwa na tiles.
Ndio. Kitu fulani
Hiyo pia haifai. Lakini kuna ule ujengaji wa kubba kama kijumba kinajengwa, au Waswahili wenyewe wanasema kinara, kijumba hivi cha raundi kama vile kubba kinafinika pale kwenye lile kaburi.
ndio.
Hii pia ni aina ya ujengaji ambayo haifai. Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kusema kumwambia Abul Hayyaj al-Asadi, ala ab'athuka ila ma ba'athani ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alla tada timthalan illa tamasta wala qabran mushrifan illa sawaita.
Kwamba nisikuagize Abul Hayyaj kwenda kufanya kile ambacho mimi niliagizwa nikafanye na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni kitu gani? Akamwambia nakutuma kwamba usipite sehemu ukaona sanamu isipokuwa uliharibu, ulivunjevunje, na ukiona kuna kaburi limeinuliwa
Ulivunja.
ulivunje, uliweke sawa. Na kuliweka sawa maana yake kama tulivyoeleza mwanzo, linainuka kiasi ya shibri moja, linakaa pembe nne hivi, au linakaa kama staili ya tuta. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kalikataza hilo, lakini pia masahaba wakaelewa kwamba ni jambo ambalo halifai, na wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, haya yamekatazwa saddan lidharia, kwa ajili ya kuzuia njia ambayo huenda ikapelekea watu kwenye ushirikina. Sababu katika tahadhari za kuyatukuza sana makaburi, hii inapelekea watu kufanya ibada kwenye makaburi, na hili ni jambo ambalo limetokea. Yako baadhi ya makaburi yamejengewa, kuna baadhi ya miji Tanzania ipo, lakini pia labda nchi zetu za jirani ipo, sijajua kwa Burundi, lakini kuna baadhi ya makaburi ya watu ambao labda wanaonekana walikuwa masharifu, watu wanaoheshimika, makaburi yao yamejengewa na watu wameyafanya ni sehemu ya kukusudiwa kwa ajili ya dua.
Ndio.
Mtu ana tatizo lake, anakwenda pale anamwomba yeye, wali fulani niombee kwa Allah nipate mtoto. Wengine wanaleta sadaka zao, wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo, wanaacha pesa pale, na huu ni ushirikina. Yani kumuomba maiti ni ushirikina. Innaka la tusmi'u al-mauta, Allah anasema hakika wewe huwezi kumsikilizisha maiti. Na huyu maiti anachohitajia ni kuombewa, sio yeye kuwaombea watu. Anahitajia zaidi kuombewa, na yuko katika hali ya kuombewa, na inafaa sisi tuwaombee ndugu zetu waliotangulia katika imani, sio kuwafuata makaburini ili wao watuombee. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alilikataza hili kwa sababu ni kuchupa mipaka katika kumtukuza maiti, jambo ambalo linapelekea katika ushirikina, na huo ushirikina tayari umeshatokea. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akalikataza.
Uzuri pia na maswali haya yote, na tunapoingia katika hata makaburi ambayo yako hapa kwetu Burundi, bado kuna sehemu, kuna maeneo kaburi 2, 3, 4 unaziona bado zimejengewa. Nina imani watazamaji pia miongoni mwa majibu ambayo ameyazungumza kwa mapana sana na ameingia katika ilmu ya ndani kiasi kwamba amezungumza kile ambacho kina ushahidi na kutosha. Lakini hapo hapo shekhe, katika kujengea hili pia limeeleza wazi kwamba limekatazwa. Lakini je, kama mtu limetokea ameona kwamba mama yake, baba yake, ndugu yake amefariki, anataka aweke alama. Kuna wale ambao wanakuja labda na jiwe likubwa nalipaka kama vile rangi kiasi kwamba atakapokuwa anaenda anarudi anakuta ile alama. Au wengine wanatazama karibu na ile kaburi, labda huku kwetu sisi kuna miti ambayo inaota pale, anaweza akaenda pale labda akafunga kijikamba fulani au akachukua ule mti akapaka rangi kiasi kwamba anajua nikifika hapa kaburi 1 2 3 ni la mzee wangu wala la mama yangu pia. Hawa nao pia katika misingi ya dini wanakuwa wamekosea au ndo wanaenda kule katika ushirikina?
Taibe, kuweka alama kwenye kaburi ili kulijua kaburi la mtu wako inafaa, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa kwenye hili.
Ndio.
Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kuweka alama, nafikiri alipofariki ndugu yake ambaye ni ndugu yake kwa kunyonya, walinyonya pamoja, anaitwa Uthman ibn Mad'un radhiallahu ta'ala anhu.
Naam.
Alipofariki huyu bwana Mtume alihudhuria kwenye mazishi. Baada ya kuzika akachukua jiwe akaliweka pale kaburini, nafikiri upande wa kichwa kama sijasahau, lakini ilikuwa ni jiwe kawaida, ameliweka akasema ataallamu biha au ataallamu bihi qabra akhi, naeka hili jiwe kama alama ya kujua kaburi la ndugu yangu.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna ubaya mtu kuweka alama kujua kaburi la ndugu yake, lakini wanazuoni wanachokhtalifiana kwamba ukomo wa alama ni kitu gani kinaweza kutumika kama alama. Ikiwa ni jiwe inafaa, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam akaweka alama hiyo, na kuweka jiwe moja haina maana ya kujenga, sababu hakuna ujenzi wa kuweka tofali moja au wa kuweka jiwe moja, hiyo bado hujajenga.
Haiwezekani.
Kwa hiyo hapa kuyaunganisha haya mazungumzo, ikiwa kaburi utalijua bila ya alama, hakuna haja ya kuweka kitu cha ziada, lakini kama patahitajika alama, unaruhusiwa kuweka alama.
Ndio. Sasa
Lakini hii alama inaishia wapi? Kama tulivyoeleza, alama aliyoitumia Mtume ni jiwe. Hivi sasa kumekuja alama ya ziada ambayo inawezekana ni jiwe alafu linaandikwa maandishi,
ndio. Wala unasikia limepakwa rangi, hayo yote yanaongezwa.
limepakwa rangi au mfano wake. Katika hili wanazuoni wamekhtalifiana, wapo walioruhusu kwa kadri ya haja, Kwamba ikiwa katika mazingira hayo hakuna namna ya kujua hilo kaburi isipokuwa kwa kuandika jina, hakuna ubaya. Lakini wanazuoni wengine wakasema hapana, tubaki katika asili ile ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kama Mtume aliyeweka jiwe, basi na sisi tunaweka jiwe, kwa sababu ukishaingia katika maandishi, hii inafungua mlango mwingine, sababu maandishi yana maana ya kuchora, maandishi yana maana ya kupaka rangi, na mara nyingine unakuta hilo jiwe lenyewe lazima pia linapakwa rangi, na siku hizi yale mawe wanayaremba, ingine ina alama ya nyota, alama ya mwezi, alafu kuna space pale ya kuandika jina linakwenda kuchongeshwa, ni gharama nyingine pia mtu unaingia.
Sana.
Lakini ala kulli hal, nafikiri salama zaidi hii fursa ya kuweka alama itumike kwa kadri ya haja. Ina maana kama jiwe linatosha basi tutosheke na jiwe kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Labda kama ni mti, hata mti mmoja ukiwekwa, kijiti kile, sio mti, kijiti.
Kijiti tu.
Na matatizo yaliyopo hapa, kuna baadhi ya watu baada ya kuzika wanakita miti pande zote nne, 1, 2, 3, 4, na lengo lao sio alama.
Ndio.
Lengo lao wao wanaweka ule mti ukue pale, wanasema ili kiwe kivuli ambacho kitamsaidia huyu maiti kwenye kaburi. Hapana, ili alipo. Na hatari zaidi, hii miti inakuwa haikatwi, hii ya makaburini hawaikati, na wanasema ukikata bana unawakatia maiti vivuli, ukikata unawaharibia. Kwa hiyo unaona hii inapelekea watu kwenye mambo mengine na itikadi nyingine. Kwa hiyo bora zaidi ni kubaki kwenye mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume aliwahi kusema na alikuwa anasema sana, wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwongozo bora ni mwongozo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.